11:30 Afrika ya Kati na Maziwa Makuu. Hujambo na karibu kwenye matangazo ya Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Ann Ngugi nikiwa Nairobi, Kenya.
Nami ni Regina Mziwanda nikiwa mjini Dar es Salaam, Tanzania.
Tulionayo katika Dira ya Dunia.
Arshad Sharifu, mwandishi wa habari za upekuzi kutoka Pakistani, azikwa huko Islamabad, huku shinikizo zaidi likitolewa kuhusiana na uchunguzi wa chimbuko la kifo chake nchini Kenya.
Hivi leo sasa ni siku ya tatu sasa mazungumzo yanaendelea. Na ripoti ambazo tumepata ni kwamba kidogo pande zote mbili hazijaafikiana kuanza kuongelea yale mambo muhimu ama vikwazo muhimu kutoka pande zote mbili.
Maafisa wa serikali ya Ethiopia na wajumbe wa vikosi vya jimbo la Tigray wanakutana nchini Afrika Kusini huku bado kukiwa hakuna mwafaka hadi sasa.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres asisitiza kwamba nchi lazima zifanye juhudi za makusudi kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kuwa kipaumbele. Je, katika ukanda huu juhudi zikoje?
Tumeona mafuriko, tunaona ukame, tunaona vimbunga, tunaona magonjwa. Ni kwa sababu gesi joto zimekuwa nyingi kiasi kwamba panaibuka magonjwa mapya, panaibuka matatizo mapya. Tumeshindwa kabisa kupunguza hizi joto kwa sababu hakuna nchi ambayo iko tayari kubadilika kabisa kabisa kwa ahadi.
Na Papa Francis awaonya makasisi na watawa kuhusu hatari ya kutazama video ama picha za ngono mitandaoni, akisema inadhoofisha moyo wa kipadri.
Leo hii katika michezo, Liverpool yatinga hatua ya 16 ya ligi ya klabu bingwa Ulaya, huku Barcelona na Atletico Madrid zikitupwa nje. Kwa hayo na mengine mengi, ungana nami Isaac Mena katika makala ya michezo na wachezaji, muda ukiwadia.
Lakini kwanza ni habari za dunia, msomaji ni Martha Saranga. Gharama ya kukopa katika nchi zinazotumia sarafu ya euro itapanda tena baada ya Benki Kuu ya Ulaya kuamua kuongeza viwango vya riba kwa robo tatu ya asilimia. Benki inaashiria azma yake ya kukabiliana na kiwango cha mfumuko wa bei. Gharama katika nchi za ukanda unaotumia sarafu ya euro inapanda kwa mara 5 ya lengo la asilimia 2. Hata hivyo, wanauchumi wameonya kwamba ikiwa gharama ya kukopa itapanda sana, inaweza kuchangia uchumi wa ukanda huo kuporomoka. Rais wa Benki ya Ulaya Christine Lagarde ametangaza kupanda kwa viwango vya riba katika mkutano wa waandishi wa habari huko Frankfurt.
Today we have raised the three key ECB interest rates by 75 basis points, by 75 basis points, and expect to raise interest rates further to ensure the timely return of inflation to our medium-term target.
Leo tumepandisha viwango vitatu muhimu vya riba ya Benki Kuu ya Ulaya kwa pointi 75 za msingi, na tunatarajia kuongeza viwango vya riba zaidi ili kuhakikisha tunakabiliana na mfumuko wa bei ambao ni lengo letu la muda mrefu.
Rais wa Guinea Bissau Umaro Sissoco Embalo amefanya mazungumzo na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky mjini Kiev katika wadhifa wake kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Kiuchumi ya Afrika Magharibi ECOWAS. Tovuti ya Odemokrata ya Bissau iliripoti kwamba Embalo alionyesha wasiwasi wa ECOWAS kuhusu uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Embalo amesema alitembelea kaburi la pamoja na kushuhudia kiwango cha uharibifu huko Kiev. Aidha, ameeleza masikitiko yake na kuzitaka Urusi na Ukraine kushiriki katika mazungumzo. Shirika la fedha la kimataifa IMF na mamlaka nchini Misri wamefikia makubaliano ya ufadhili wa dola bilioni 3 ambayo yatadumu kwa muda wa miezi 6. Tangazo hilo linakuja baada ya nchi hiyo kushusha thamani ya sarafu yake pauni ya Misri. Taifa hilo la Afrika Kaskazini linakabiliana na changamoto za kiuchumi kufuatia vita vya Urusi na Ukraine, hali iliyopelekea mamlaka kuomba msaada wa IMF ili kutekeleza mpango wake wa kiuchumi hiyo Machi mwaka jana. Misri ni miongoni mwa wadaiwa wa IMF kwa kiasi kikubwa ikiwa na deni la dola bilioni 17.6. IMF iliidhinisha mikopo zaidi ya dola bilioni 2.72 na dola bilioni 5.2 kwa lengo la kukabiliana na athari za COVID-19 mnamo mwaka 2020. Unaendelea kusikiliza habari za dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Hakuna namna ya kuaminika inayoweza kudhibiti ongezeko la joto duniani chini ya kiwango cha nyuzi joto 1.5 kwa mujibu wa tathmini mpya ya Umoja wa Mataifa. Wanasayansi wanaamini kwamba kwenda zaidi ya nyuzi joto 1.5 kungeshuhudia athari mbaya kwa watu duniani kote. Ripoti hii inasema tangu kufanyika kwa mkutano wa COP26 mwaka jana, bado serikali zimekuwa na mipango duni ya kukabiliana na hewa ukaa. Lizi Masinga na taarifa.
Ni hatua za mabadiliko ya haraka tu yataepusha maafa kwa jamii, utafiti huo umesema. Zaidi ya wiki moja imesalia kufikia hadi mkutano mkuu wa mabadiliko ya tabia nchi unaojulikana kama COP27 uanze nchini Misri. Kwa kuzingatia ukweli kwamba umakini wa ulimwengu umekuwa mahali pengine tangu wanadiplomasia wa hali ya hewa walipokutana huko Glasgow mwaka jana. Wiki hii imeshuhudia kwamba ripoti nyingi zinazosisitiza ukweli juu ya athari za mabadiliko ya hali ya hewa bado hazijatoweka. Akijibu maswali ya watazamaji na wasikilizaji wa BBC wiki hii, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema dunia inahitaji kuangazia tena mabadiliko ya tabia, la sivyo itakabiliwa na janga. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameiambia BBC kwamba ni lazima mataifa yafanye makabiliano dhidi ya mabadiliko ya hali ya hewa kuwa kipaumbele chao kikuu ili kuepuka janga la ongezeko la joto duniani. Akizungumza kabla ya kongamano kuu la hali ya hewa nchini Misri mwezi ujao, Bwana Guterres alisema kuwa masuala kama mfumuko wa bei duniani na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine yamezizuia serikali kukabiliana na changamoto hiyo. Aliwataka viongozi kutoacha malengo makuu ya kutokomeza uzalishaji wa hewa ya ukaa.
Na wachimbaji haramu 14 nchini Afrika Kusini wamefutiwa mashtaka ya ubakaji baada ya ushahidi wa vinasaba kushindwa kuthibitisha kuwa wanahusika na uhalifu huo. Mnamo Julai mwaka huu, wanawake 8 walishambuliwa na makumi ya wanaume walipokuwa wakirekodi video ya muziki karibu na mgodi uliotelekezwa nje ya jiji la Johannesburg. Ripoti za shambulio hilo zilitikisa nchini Afrika Kusini na kusababisha maandamano na vitisho dhidi ya wahamiaji wasio na vibali. Polisi wanasema wataendelea na uchunguzi ili kufanikisha wahalifu waliohusika mbele ya sheria. Afrika Kusini ina moja ya viwango vya juu zaidi vya ubakaji vilivyoripotiwa duniani, lakini hukumu ni mara chache kutolewa. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Martha Saranga. Unasikiliza Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya pia yanasikika kupitia Abudi FM mjini Morogoro, Tanzania, Gulf Radio Kendu Bay, Kenya na Radio Muungano Mashariki mwa DRC. Pia unaweza kusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Hivi leo uko nami Regina Mziwanda na mwenzangu ni Ann Ngugi. Karibu sana Ann Ngugi.
Sana Regina, na moja kwa moja tunaanza kwenye taarifa yetu ya kwanza ambapo mwandishi wa habari wa Pakistan Arshad Sharif aliyeuawa katika mazingira ya kutatanisha na watu wasiojulikana nchini Kenya Jumapili usiku amezikwa mjini Islamabad. Maelfu ya watu walihudhuria swala ya maziko iliyofanyika katika msikiti wa Shah Faisal huku kukiwa na ulinzi mkali. Swala kama hiyo ilifanyika katika jiji la Lahore. Wakati huo huo, serikali ya Pakistan imeunda kamati ya wanachama watatu ambao watasafiri hadi Kenya kuchunguza mazingira ya mauaji ya mwanahabari huyo mashuhuri. Hivi sasa tunaungana na mwanahabari wa BBC Richard Kagoe ambaye amekuwa akifuatilia matukio hii leo kuhusiana na mwanahabari Arshad ambaye sasa ni marehemu. Karibu sana Richard.
Asante Ann.
Na tunafahamu kwamba Arshad Sharif amezikwa hii leo huko Islamabad, Pakistan. Je, hali ilikuwa vipi?
Ann, kulikuwa na huzuni sana kwa sababu ni watu wengi sana walikuwa wakimfuata kwa sababu alikuwa ni mwanahabari mashuhuri sana nchini Pakistan na hata pia ng'ambo. Ile tuseme maombi ilikuwa inafanya katika au ile msikiti ya Shah Faisal iliweza kuhudhuriwa na maelfu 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 ya watu sana, wale walikuwa na mwenzi sana, wale walikuwa wakimfuata katika kazi yake kama mwandishi wa habari, na kulikuwa na huzuni sana kwa sababu hata hapo hivyo jana kulikuwa na mamake alikuwa amepatiana ile alikuwa tu ameomba watu wale pengine walikuwa wanamfuata na pengine walikuwa ni marafiki zake, kila mtu apitie nyumbani kwake kwa sababu alikuwa anataka kumpatia mwanawe pengine kumwambia safari aelekee vizuri. Kwa hivyo kulikuwa na huzuni sana ilikuwa imetanda nchini Pakistan haswa mjini Islamabad na pia ule mji mwingine wa Lahore.
Na mengi yamesemwa tangu kufariki kwa mwenda zake Arshad. Je, huko katika hafla ya mazishi kumekuwa na semi za aina ipi?
Wengi wale waliweza kuhutubia kwa sababu kulikuwa na ule shehe alikuwa akiongoza ile ibada. Wengi sana wale waliweza kuzungumza baadaye na walisema kwamba wangependa haki itendeke, na wanaomba sana kwamba kifo cha Arshad Sharif kiwe ni cha mwisho, kwa sababu wengi sana wamekuwa wakihofia maisha yao, haswa wale pengine walikuwa na pengine mafikira tofauti na pengine kama serikali na pengine kama mambo ya siasa. Na ukijua kwamba Arshad Sharif alikuwa ni mtu alikuwa ameweza kuzungumza sana na pengine alikuwa na semi pengine hazingeweza kufurahisha sana, hasa wale walikuwa katika serikali. Wengi sana wamesema kwamba wangependa kujua ni haswa chanzo ama ni nini ilisababisha kifo yake iweze kufanyika, na kwamba wamesema wanataka kupata haki.
Maafisa watatu waandamizi wa upelelezi kutoka Pakistan wanatarajiwa kuwasili Nairobi, Kenya kufanya uchunguzi kama ambavyo umesema kuhusu mauaji hayo. Hadi sasa tunafahamu iwapo wamewasili Nairobi au la?
Bado hawajawasili Nairobi, lakini wanatarajiwa kufika Nairobi pengine kuanzia kama kesho, kwa sababu ile taarifa ilitokea jana, ilipopatiwa na ile wizara ya ndani ya Pakistan. Tunatarajia maafisa watatu wafike hapa nchini Kenya. Shughuli hiyo itakuwa ni kuweza tu kushirikiana na polisi na pengine zile shirika husika zinazoshughulika na mambo ya uchunguzi kuhusiana na kifo ya Arshad Sharif. Tunatarajia waweze kufika pengine kesho ama pengine kesho kutwa, na watakuwa hapa, alafu watakuwa na ile, watatengeneza ripoti waipatie ile wizara ya ndani kuhusu ile waliweza kuja kupata hapa nchini Kenya. Lakini leo kulikuwa na yule ndio amesimamia tuseme idara ya uchunguzi ama jinai katika jeshi ya Pakistan. Alisema kwamba wamebaguliwa na hawajapatiwa nafasi kuweza kuhusika na kuchunguza ni nini ilisababisha kifo cha Sharif. Huyo ndo aliweza kuzungumza leo na imeweza kuwa pengine ni taarifa imeweza kuzungumziwa sana nchini Pakistan.
Unasema kwamba jeshi la Pakistan limezungumza kando na mazishi ya Arshad kufanyika leo. Je, maafisa kutoka idara ya upelelezi au wale wa uchunguzi wa uhalifu wa kijinai hapa nchini Kenya wamesema chochote kuhusiana na pale ambapo uchunguzi huo umefikia?
Bado hatujapata taarifa pengine kuanzia leo na pengine kuanzia jana, kwa sababu nilikuwa na nafasi ya kuweza kuzungumza na maafisa wa polisi wale pengine wamehusika na hii shughuli ya kuchunguza kini cha kuuliwa kwa Sharif.
Naam.
Bado lakini wale wengi wameweza kusema kwamba uchunguzi umeendelea sana na imepiga hatua. Kwa hivyo wameomba watu waweze kutulia kidogo, wawe watulivu, kwa sababu wanasema ni uchunguzi ni kubwa sana na pengine iko na changamoto kiasi, kwa sababu lazima waweze kwenda pale. Kuna wale maafisa kutoka tume ya jinai na wengi sana. Hiyo ndio shughuli wamekuwa wakifanya kwa sasa.
Na basi nikushukuru sana Richard Kagoe, mwanahabari na BBC, akitupatia kuhusiana na mazishi ya mwenda zake Arshad Sharif, mwanahabari wa taarifa za upekuzi kutoka Pakistan aliyeuawa nchini Kenya. Regina.
Naam, asante Ngugi. Vita vimeripotiwa wilayani Rutshuru jimboni Kivu Kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa wiki moja sasa. Msemaji wa jeshi la Kongo amesema waasi wana nia ya kushambulia na kuchukua udhibiti wa sehemu zingine wakisaidiwa na jeshi la Rwanda, tuhuma ambazo rais wa Rwanda ameendelea kuzikanusha. Mwandishi wetu wa Kinshasa Mbele Chimsoshi na taarifa zaidi.
Les forces armées de la République démocratique du Congo.
Ni tangu Alhamisi ya wiki jana ndo jeshi la taifa lilionya ngome zao kushambuliwa na waasi wa M23 wakati kulikuwa makubaliano ya kusitisha mapambano. Shirika la raia wilayani Rutshuru ambapo jeshi la taifa linapambana na waasi wa M23 limesema vita imekuwa kali katika barabara iliyounganisha mji wa Goma, Rutshuru na Butembo. Barabara yenye kuwa na muhimu sana kwa ajili ya raia, kwani ni katika njia hiyo ndo vyakula vinasafirishwa kufikishwa Goma. Eme Mkanda Musa ambaye ni kiongozi wa shirika la raia wilayani Rutshuru amesema kwa sasa jeshi la taifa limeshinda adui na wengi wao wamekimbia katika sehemu zingine za wilaya.
Ndiyo mapambano tena, marisasi imeweza kusikilika kwenye barabara RND, barabara inayotoka Goma kwenda Butembo, kwa kunasikikana kwenye kijiji cha Kako na Kalengera, lakini ilienea kama kitu saa 4 masasi ikilia, na mwishowe hii saa 5 jeshi la raia kwa sasa limeweza kukimbiza M23, na wale wa M23 wanaenda patikana kwenye njia ya Ntamugenga, lakini Kalengera Kako jeshi la Kongo ambalo lina kontrole sahihi.
Vita hiyo imesababisha mamia ya raia kuhama makwao kama baadhi ya wahamiaji washuhudia hapa.
Juu hapa tulishakuwa ba mingi, huko nakosa kama twende wapi. Gizi huko kama uko na mtoto huko nakimbia na mtoto vile. Boga yenyewe niko nasikia juu ya kuishi hapa, ninaona na wenyewe ninakutana hapa wako nateseka, njala, mai, nabo habana kitu.
Tulisikia milio ya masasi inakuwa ya mingi, tena silaha nzito nzito, unayua sie mwanadamu tukaogopa, sikuona nyuma tena, na vyangu vyote vikabakia pale, na wengine bangali wanakimbia, njo banashuhudia seme masasi ingali kule ya mingi tena, kila mtu aliacha vyake.
Shirika la raia linataka jeshi ifanye iwezekanayo ili vita hii imalizike na raia waishi katika usalama. Eme Mukanda Musa tena.
Kama government ya Kongo inaona haiko tayari kupigana na Rwanda kwa sababu ni Rwanda, waongee, waende kwenye meza ya mazungumzo, waongee na Rwanda, Uganda na Kongo. Kama itarudisha amani, kama itarudisha amani, kwa sababu population haitakuwa victime ya vitu vyenye hawajui kama ni vitu gani vipi.
Msemaji wa jeshi la Kongo Meja General Sylvain Ekenge amesema jeshi la Kongo liko tayari kujitolea lenyewe ili amani rejee.
Après avoir essuyé des rêves, croyaient s'emparer facilement de cet important tronçon routier en vue d'empêcher le ravitaillement des forces royalistes, la situation est sous leur contrôle dans tous les ces attaques.
Baada ya kupigwa vikali katika sehemu hiyo ya barabara ambapo walikuwa wanataka kudhibiti ili kuizuia jeshi letu kupokea vifaa, hali imeendelea kuwa chini ya udhibiti wa jeshi kote.
Ni saa 1 kasoro robo Afrika Mashariki, sawa na saa 12 kasoro robo kwa Afrika ya Kati.